Hata mwanamke anaweza panda mnazi.
Za ujengo.
Eti
Mdogo wangu umenishinda. Umenishinda, nakubali umenishinda. Lakini kuna kazi na ambazo mwanamke hawezi kufanya.
mwanamke
Tuelewane.
kuendesha pikipiki mwanamke anafanya, kwenda kazi eti sijui tororo kule anaenda
Eh, nao.
kukoroga simiti anakoroga.
Ule ajulia wapi ndugu yangu? Wapi? Unajulia wapi?
Oh, kwenda safari safari. Kwa dai moja nilienda kule, nilikuwa nimeenda sokoni. Sasa venye nilikuwa narudi nikampata rafiki ya mamangu ametoka kufanya kazi, amevaa helmet na vile viatu vya tororo.
Lakini dogo, wewe utawaamini wanawake mpaka lini?
Ninakwambia serious.
Angalia wewe utafanya wanawake wanaweza kufanya kazi za mjengo ndio, lakini pesa mfukoni hawezi toa, hawezi toa pesa mfukoni kukupatia wewe kama mwanaume wake, hawezi kukupa. Elewa hilo, likae hapa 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 hapa, likae hilo.
Basi ndo nipige,
Mimi mkubwa wako si nimekwambia dogo, ama nataka tusigoane kama mwanzo pale?
basi ndo nipige basi.
Ah, sawa. Lakini dogo, mwanamke siku zote hata ukampa pesa, ndio unasikia kwenye Biblia hata liliandikwa kuishini na muwe na wanawake kwa akili. Tumia akili wakati unaishi na mwanamke.
Wewe naona hujanielewa.
Yaani hata sijui nitakueleza vipi mwanangu nielewe.
Maanake mwanamke
Mwanamke anaweza kuwa na pesa dogo, lakini kuzitoa sasa kulisha familia ya mume wake hawezi. Sio rahisi kwa wanawake wote.
hawezi vipi?
Mwanamke unaweza kumuona anatoa pesa anampa mume wake ni moja moja,
Sawa, si ni mmoja mmoja, lakini sio anafanya.
lakini nakwambia sio wote.
Wewe sasa utanielewa vipi? Hata kama sio wote, lakini wako ambao wanafanya hizo kazi.
Dogo wangu, sijui nitakutumia kauli ipi nikuelewe.
Wewe wanafanya mimi kama sijielewi
Sawa, sasa tujielewe, acha tuachane hayo. Lakini dogo, kuacha kazi ya huu ni mimi siwezi.
peke yako.
Mimi siwezi kabisa. Peke yangu. Sasa kama mimi nikifanya kazi, nikiachana kazi ya huni mwanangu, nikiachana kazi ya huni, utaenda nitafutia kazi ya kufanya wewe? Nitakupiga mabalanga sasa hivi. Wasema eti niache peke yangu, ni wewe peke yako, mimi nibaki peke yangu, ili wewe ukaniseme kwa makaraka wakati wa issue zangu. Sio.
Lakini
Dogo tu hatuachi sote. Ama unataka tuache?
nakwambia usipoacha, ukikamatwa usimtaje,
Kwa hiyo ni watu watankamatisha ama malizana sasa hivi.
ukikamatwa usimtaje, unitoe. Nikiwa wapi?
Ni kwako kakako mkubwa kule shambani.
Kaka yeta nini?
Mhogo.
Yeta nini?
Mhogo.
Mpenda nini?
Haya, twende.
Natambua migogoro iliyokuwa nyumbani kwetu.
Ndiyo, natambua.
Nilikuwa nataka nyinyi muende shule msome ili maisha yenu ya baadaye yawe mazuri, lakini naona wamekubali kwa sababu ya njaa tu, na yule kakako anajifanya nini mjuaji, hataki na hataki kama jina lake lilivyo. Na yule kakako venye anapoelekea atakuja fahamu fika kwa nini mimi sitaki, huwa spendi watu waniite big shit, napenda watu waniite kaka. Tunapoelekea atakuja nitambua vizuri kwa nini mimi napenda kutumia kaka kuliko big shit, jina langu nililokuwa na mzazi wangu. Tunapoelekea kujafahamu. Na pia mbona hili shamba liko na magugu kiasi hichi na hamjalima? Shamba letu lina magugu namna hii, mnapaswa mlime. Angalia migomba hii, kufanya vizuri ili izae inabidi mweke michanga hapa, mwe maji. Mbona nyinyi hampendi kufanya kazi wa ndugu zangu? Jishughulisheni. Hii ikizaa ndo kesho yenu. Hapa mtapata lishe. Kama mtakuwa siku hamna lishe, Nitauza mandizi. Pia itasimamia kulipa karo yako ya shule mdogo wangu. Kwa hiyo tafadhali nataka utie bidii masomoni. Usiniangushe, usifanye mimi niwekeze pesa zangu nyingi kusomesha mdogo wangu, lakini ukanivunja moyo. Sitopenda mdogo wangu. Umesikia? Mimi nataka nikiwekeza pesa zangu ziwe na faida. Sitaki ishu za ujinga mimi. Hati shule unapata moja juu ya 100. Hiyo itakuwa imenivunja moyo. Na wajibu wenye nitauchukua. I promise you my brother. Hutokubali. Na pia hutoamini. Maana machungu ya kutoa karo pesa nyingi, alafu mtu kusoma ashike, yani enda fata fukuza fukuza wasichana huko shule. Hiyo pia Mr. Entertain. Nataka ukienda shule uwe discipline. Familia yetu ni watu wenye wanaheshimika kwa nidhamu. Kwa hiyo sitaki uvunje hiyo. Umesikia mdogo wangu? Nidhamu shuleni, respect kwa walimu na wanafunzi wenzako, na tabia za wizi wizi shule, uibe vitu niambiwe nilipe, sitokubali pia. Sikukatisha masomo yangu niwe na deal na wewe usome alafu unifanyie mambo ya ujinga, sitoruhusu. Umesikia?
Ndio.
Na nataka nikiongea na mtu unaitika kwa sauti iliyo juu. Sinaongea na wewe unaitika kama msichana hapa. Umesikia?
Ndio.
Sawa.
Lakini silikuonya wewe. Kakangu, nilikuonya kuhusu ushirikina. Achana kuhusu ushirikina, umesikia?
Ndio.
Lakini mwanangu, ndugu yangu, nitakwambia mara ngapi kuhusu mambo ya ushirikina, lakini hutakubali wewe. Kila siku wewe ni kigugumizi, mambo ya kusikia hauna. Yaani wewe ukisikia yaingia na huku yanatokea na huku. Yaani huwezi tia akilini mambo. Mambo kuhusu ushirikina, huwezi ushirikina wewe. Nakuuliza, waweza ushirikina?
Hapana.
Sasa kama huwezi, mbona kufuata mambo ya ushirikina? Mambo ya mganga, alikwambia kwa mganga usiende. Sasa wewe unaenda kufuata nini kwa mganga kama sio mshirikina? Wataka wangu, wataka kuja kuanga, si ndio ndugu wangu? Si ndio aliyotaka kupotezea kila siku, lakini wewe leo umeamua kwenda kwa mganga.
Hapana.
Mimi nilikutuma uende kwa mganga?
Hapana.
Hapana nini? Hapana nini mdogo wangu? Hutasikia wewe. Haya masikio yako yanabidi yaani kama kuna pamba. Yaani ukisikia tu
Kuna pamba, pamba iko wapi?
najua utanielewa, lakini haya masikio yako kama kuna pamba haya.
Haya, pamba iko wapi?
Ndio najua hapana pamba, lakini kama sio pamba
Toa itoe, toa itoe.
nitoe.
Sio kuna pamba, itoe.
Toa makofi mdogo wangu, nakwambia serious wewe. Lakini utasikia. Sio kwa mganga, mganga kila siku. Nakwambia mdogo wangu, achana na ushirikina, na hili ni onyo langu la mwisho kwako. Na ukirudia tena mdogo wangu, nakwambia hapa takalika hapa nyumbani, nakwambia serious. Yaani iwe kwa jua iwe kwa mvua, hapa takalika hapa ndani. Umesikia mdogo wangu? Uendelea tu na mambo ya ushirikina, mimi nitaja kutoa nje.
Nje wapi?
Ah, sikia tu nje, nitaja kutoa, yani kupunguza nyumbani ukatafuta pengine pa kukaa, lakini sio hapa. Mimi siishi na mshirikina, umesikia?
Ah, basi ushirikina ndio nayeyuka naingia ndani.
Sema wewe na yuko naingia ndani, lakini ile siku itaja kunasa unarudia tena mambo yako ukaenda kwa mganga. Mdogo wangu, unamjua mganga mwenyewe mwanzo, unamjua jinsi alivyo mganga mwenyewe unataka kumfuata wewe.
Najua si mganga daktari.
Sema mganga mchawi wewe. Wewe ukaambiwa hivyo ndio kutoa kafara ya ndugu yako utatoa wewe.
Kwani shilingi ngapi?
Sasa ndio maana nilikuwa sitaki. Lakini dogo mimi hutaniweza, hata ukasema ukaenda toa huko kafara, ukaenda toa kafara hutaniweza. Nakwambia mdogo wangu, mimi ni mganga wa kitambo. Enzi hizo za Jesus.
Basi mganga wa nani? Sasa Jesus yuko wapi?
Ona mjua mwenye alimuua Jesus Kario, ona mjua mwenye alimsaliti Yesu, nani alimuua?
Yuda.
Unamjua huyo Yuda, nani aliuawa na Yuda?
Namjua.
Aliuawa na nani wa Yuda?
Alijua mwenyewe.
Alijua mwenyewe. Hasa mimi ndo nilimforce kutumia macho yangu tu.
Ulimforce kitu gani? Mbona alikuwa hauko hapo nyumbani?
Mimi ni brainwash.
Si ningeona jina lako.
Unajua mimi nilizaliwa karne hizo, lakini tukaambiwa tunazaliwa tena baada ya miaka 400 nikazaliwa tena, ndio maana wakuja kuniona mimi kadogo hivi, lakini usinichukulie poa.
Klebwa kitu gani? Brainwash ya kitu gani?
Mimi ni yule mbadi.
Labda kwa wewe mchawi.
Mimi acha mchawi, mimi ni mkubwa wa chawi.
Alafu hapo ananiambia mimi niache ushirikina.
Sasa wewe nakwambia hivyo kwa sababu nakushauri mdogo wangu, usifuate mienendo ya ndugu yako mkubwa.
Au si?
Umesikia? Nataka unisikilize hivi kwa makini ndugu wangu, lakini utanielewa tu. Utakuwa umenielewa.
Lakini kaka, mbona mimi wananiambia mimi niache ushirikina na wewe mshirikina mkubwa?
Lakini nini?
Kaka, kumbe wewe ndio chanzo cha haya mambo yote.
Kwa kakangu, yaani unaninyosha mimi kidole?
Yaani ndio umenikataa kabisa.
Kakangu, mimi yaani unaninyosha kidole kwa mambo uliyofanya mwenyewe. Kwani mtu akionyeshwa njia amefoswa kuifuata?
Mambo aliyofanya mwenyewe vipi?
Sina kuuliza wewe.
Si wewe ndio chanzo cha humu nyumbani?
Mimi ndio chanzo cha matatizo yote yanayokukuta wewe ama na kusibu wewe.
Si umeongea mwenyewe hapa? Kwani nani kaongea na ni wewe mwenyewe ukaongea?
Kwa kakangu, kweli washirikina ama watu wa Pemba hujiona kwa vilemba, na kwa sisi tutajuana tu kwa matendo yetu. Ndivyo ilivyo.
Unaanza kujuana.
Kwa hiyo ndio chanzo cha matatizo yote.
Wewe ndio chanzo.
Chanzo eh? Si ndio chanzo? Mimi ndio chanzo. Kwa hiyo tunakoelekea mdogo wangu utakuzibua wewe.
Chanzo kitu gani?
Takuzibua, nakwambia mdogo wangu takuzibua, umesikia wewe? Takuzibua. Yaani kakangu acha kucheka.